Cha mafumbo, ngoja ngoja inaniumiza tumbo, masikini umeshafata mkumbo, yani umesepa, umeziacha zimejaza na rundo, na unaponda yangu fupi nyundo, eti unangonga tajiri wa vundo, ndo chanzo umenkwepa. Ah, daima imani tajijengea, nisikuwaze kwa ubaya, kwa ubaya, maana before nilitimia, leo we mfano bandama umebanduka, ladangu nyota imefifia,
Leo mfano bandama umebanduka. Anaitwa Ibra Tizi kutoka Tanzania, anasema kwamba nitachelewa mpenzi msikilizaji.
sina pinduka kama usiku
34 dakika zimekatika sasa hivi baada ya saa 8 mchana majira ikiwa ni ya Afrika ya Mashariki.
nitachelewa.
Na kama ndo unafungulia redio yako sasa hivi, just know ama jua kwamba unasikiliza 001 FM.
Yeah,
Ukiwa ni mwambao, ukitoa nambari moja zaidi hapa mkoani Pwani na ukitoa nambari moja zaidi nchini Kenya kwa jumla.
ona tachelewa.
Mama bwana, mimi naitwa presenter Hassan Zuma aka wanasema kwamba ni the mayor of Lagos mwenyewe, aka ni the original big boy, na nikukaribisha tena tu katika awamu yetu ya pili, kwa sababu kumbuka tumeanza saa 7 mchana na our destination ama masaa yetu ya kufunga masaa yetu matatu ni saa 10 jioni majira ikiwa ni Afrika Mashariki.
Oh.
Bwana, welcome back again. Leo ni tarehe 14 ya mwezi wa 6 ya mwaka 2025, na kama unafungulia redio yako sasa hivi, just know ama jua kwamba unasikiliza 001 FM na kipindi hewani sasa hivi ni Hot Hot Sato, yani Jumamosi ya moto, Jumamosi ya kibabe, Jumamosi ya kishikaji tena zaidi. Sasa bwana, kuna issue fulani nimekugusia, story ya Diamond Platnumz na Juma Jux. Wamekuwa pale Royal Albert Hall, London, Uingereza. Kulikuwa na show ambayo personally siwezi sema kwamba ilikuwa ni ya Diamond peke yake, kwa sababu Jux pia alitumika sana, alihusika sana kuifanyia promo ile show. Kwa bwana, it was a success. Jana kila kitu kilikuwa sawa, waliseme tiketi zote zilinunuliwa. Na asubuhi, kama wewe pengine ni mtu ambaye unapenda mitandao sana, nadhani umekutana na shangwe za wabongo sana, wanafurahia, wanasema kwamba ni historia mpya imekwenda kuandikishwa ama kuandikwa na mmoja wa Tanzania ambaye ni Diamond Platnumz. Sasa kabla nitoke saa zile nimekuambia kwamba ni kama Diamond anajaribu kutumia ile wave ya Jux aliyopata kule West Africa, sana sana Nigeria, kujaribu pia naye kujiongeza yeye mwenyewe, kwa sababu what I know ni kwamba kuna vitu vingine ni ngumu sana kufanyika vinapohusisha watu wa East Africa. Sisemi kwamba ati we are not able, no, we are able. Lakini sasa Uswahili sometimes unatuponza pa. Kwa bwana, mimi I feel kivyangu, mimi kama mchambuzi, kwa sababu najua hizi shughuli za muziki pia tumezianza zamani sana na tunajua uwezo wa nani, uwezo wa nani, tunaelewa yani kifupi muziki. Kwani kama Diamond aliamua let me just take advantage of Juma Jux trend, at least pia niweze kupata na wale mashabiki ama niweze kupata wale wa Ghana na wa Nigeria wenye wanaishi United Kingdom, London in particular, waje kwa ile concert yangu pale katika ile arena ya Royal Albert London, Uingereza. Sasa nikiachana na hiyo, kwa sababu nimezungumzia sana, nakumbuka nyuma kidogo, I was just kupitia pitia tu. Nimekuuliza swali msikilizaji, nikakwambia kwamba kuna faida na kuna hasara kwenye maisha. Sasa kuna wale watu ambao wanaishi peke yao na kuna wale watu ambao wanaishi na familia zao. Sasa kuna advantages za kuishi peke yako, wewe kama mtoto wa 2000, wewe kama Gen Z, wewe kama kijana, sawa? Alafu pia bado still kuna disadvantages za kuishi peke yako, kwa sababu tunajua ma comrades know it better. Wanajua venye watu struggle kunje. Yaani umekuja zako Kampala lakini unatamani long holiday ni lini bana nyumbani nende nikule nishibe. Unaona? So iko hivi. Mimi nataka tu niambie msikilizaji, according to you, na feel like kuishi peke yako ama kijana waga anapata faida gani kuishi peke yake? Awe amejipata awe hajajipata. Azini yeye kama kijana tu kuishi peke yake. Kuna mmoja amesema kwamba yeye kitu anaona kwamba ni freedom yenye anaenjoy kwa kuishi peke yake ni kwamba ashakumsima tusi, anachanganya mkojo na maji usiku, sasa anaogopa kutoka nje eti. Anachanganya na maji asubuhi akienda kumwaga majirani, wanajua kwamba jirani anamwaga maji, kumbe amechanganya na mkojo. Mwingine anasema kwamba kuishi peke yako waga ni poa kwa sababu kupika, you don't cook like anytime na anyhow. Unangoja mpaka ile unakaribia kukufa ndo unasema hawa nisipopika watu wataenda kijijini kwetu. So kila mmoja kana anasema maoni yake. Mwingine anasema kwamba advantage ya kuishi peke yako pia ni kwamba ukishasahau 1000 mezani pale asubuhi, kama unatoka mfano getoni kwako pale, ukirudi jioni ile 1000 utakuta pale. Kwa sababu gani?
Auishi na mtu mwingine, unaishi peke yako. Sasa I just wanna hear it from you msikilizaji. 0792929269 0792929269. Una feel ama unahisi kwamba ni faida gani ambazo zinakuja kwa mtu ambaye anaishi peke yake? Mimi nimekwambia kwamba yangu itakuwa inakuja baadaye baadaye. Lakini kingine pengine nikiongeza tu ama ya juu juu tu kabla ile yenyewe kuja, niseme moja faida ya kuishi peke yako ni kwamba unamiliki shida zako na unazitatua mwenyewe, like you know yourself, your problems. Hakuna mtu anakuambia kwamba tu huyu jamaa sijui hajakula jana, huyu jamaa sijui hajafanya nini, hajafanya nini. Lazima ukiishi peke yako waga privacy. Kitu kama yoga inasaidia. Kwa kama unakuongezea msikilizaji, ninakwambia nambari zetu za simu kama vipi, ninakusomea nakwambia kwamba 07929269. Kwenye mtandao wa kijamii Facebook kama kawaida ni @001FM bwana, na pale Twitter ni @001FM. Mimi naitwa Hassan Wazuma.